Kulingana na utafiti kuhusu idadi ya watu, mienendo na afya humu nchini, zaidi ya asilimia 40 ya wanawake ni waathiriwa wa dhulma za kingono. Idadi kubwa wanaoendeleza uovu huo ni walio na uhusiano wa karibu na waathiriwa, wengine wakiwa jamaa zao. Katika makala yetu maalum ya Kikulacho Ki Nguoni Mwako, mwanahabari wetu Serfine Achieng' Ouma anazamia simulizi za waathiriwa wa dhulma za kijinsia walioviziwa na kubakwa na wanafamilia na jinsi wanavyopambana na athari za kusalitiwa na watu waliokuwa wakiwathamini na kuwaamini.
Wanawake na watoto ni miongoni mwa makundi ya watu ambao wako katika hatari ya kudhulumiwa,
jambo ambalo linaathiri masomo yao na maendeleo ya baadaye.
Taarifa za dhulma za kijinsia zimekuwa jambo la kawaida kwa takriban kila chumba cha habari, licha ya kilio cha haki kwa waathiriwa wa unyanyasaji wa aina hiyo kuzidi kuongezeka kila kuchao. Katika kaunti ya Bungoma tunakutana na msichana mwenye umri wa miaka 13 ambaye tutamuita Maya ili kumlinda. Maya ni mwathiriwa wa dhulma za kijinsia. Huzuni inamzidi anapokumbuka siku ambayo kakake alimgeukia na kumbaka.
Nikampelekea chakula, nayo nyumba yake hainanga light na sikuwa nimejua kama ako ndani. Sasa hivi nilikuwa nampelekea chakula, akanifunika mdomo na akanionyesha kisu, akaniambia sijaribu kupiga kelele, piga kelele ataniua.
Ilibidi Maya achukue uamuzi wa kijasiri kuripoti tukio hilo, japo ilimaanisha ndiyo mara ya mwisho yeye kuonekana nyumbani.
Sasa yako ni jela na nilikuwa nafika nyumbani jioni, mamangu mkubwa akanifukuza, akaniambia kama mtoto wake ameshika pia mimi sijaribu kurudi huko nyumbani. Ndiye mama Mary Ripa akanichukua nikaenda nikaishi na yeye huko.
Mary Makoha ndiye mwanzilishi wa mpango wa elimu vijijini na ustawishaji wa uchumi almaarufu kama RIP, unaowasaidia wasichana kama Maya kupata mwanzo mpya. Hadi sasa amekumbana na kesi zaidi ya 13,800 za unajisi, idadi kubwa ikiwa waathiriwa waliodhulumiwa kingono na jamaa zao.
I have a 3-year-old who has been defiled over a long period of time by the uncle who is 55. It's only recently, in fact, what revealed the abuse was that the child was diagnosed with an STI at the age of 3.
Katika kituo cha New Center International kilichoko eneo la Tala, kaunti ya Machakos, tunampata Ima, sio jina lake halisi. Alikuja hapa akiwa umri wa miaka 9 kumtoroka baba yake mzazi ambaye alikuwa akimwinda na kumdhulumu.
Babangu hakufanya hilo jambo once ama twice, it was a continuous occasion. Ilikuwa painful, but I had no one to tell cause alikuwa amedivorce na mamangu. Mamangu sikujua kwenye alikuwa. At many occasions I would run away from home, but kila mahali nilienda ilikaa ni kama alikuwa anajua, ananifuata, ananirudisha tena nyumbani, ananifungia kwa nyumba.
Ima anasema kuwa alikosa mtu wa kumgeukia angalau amnasue kutoka kwa unyama huo.
Nilidhani hakuna mtu angeniamini kwa sababu wangesema huyo alikuwa babangu na angefanya kitendo kama hicho. Niliona ni kama ulimwengu ulikuwa against mimi, so kitu nilikuwa nafanya tu nilikuwa nakaa tu na nalia.
Kuanzia Juni mwaka wa 2015 wakati Flora Mwikali Kanyole alipofungua lango la kituo cha New Cent, idadi ya wasichana wanaokimbilia kwake imeendelea kuongezeka, wengine wakiwa watoto walio na hadi umri wa miaka 2.
They were dirty, tired, worn out, just disfigured in the different ways of life. And now they are blooming to be young women, smiling, leading, learning, doing well in school. So watching the transformation and the healing that is taking place in their lives makes me wake up again and want to do it.
You look at the traffic of people interact with the court. Daktari Kizi Shako ni mshauri wa masuala ya dhulma za kijinsia katika ofisi ya Jaji Mkuu. Ananielezea kitendawili wanachokumbana nacho waathiriwa wa dhulma za kingono wakitafuta haki, hususan wale walionajisiwa na jamaa zao.
This is a person who's supposed to protect a child. He's supposed to protect his children. Yet is the one who's committing the very offense against the child. And so it becomes very complex because where is this child supposed to go? How do they report it? Will the mother believe this child? And where do they get a safe space?
Waathiriwa wengi hukosa ujasiri wa kuripoti na wakati mwingine familia hushirikiana kunyamazisha kilio cha haki kutokana na unyanyapaa.
It is easier to pretend or to assume that the child is making up stories, is making up the whole incident, because how do you then wrap your mind around your husband defiling your daughter?
Only one out of so many cases, only one woman was courageous enough to stand in court and testify against her husband. The rest always run away. The rest always look for kangaroo courts.
Dr. Kizi anahoji kuwa kuna mikakati ya kuleta mageuzi katika idara za mahakama na mashtaka kurahisisha mchakato wa kuwatafutia waathiriwa haki.
Looking around issues concerning the structure of a court, is it adequately structured to enable a survivor to give testimony when they are facing the perpetrator or the accused person, let me say that. Is there a way that they can avoid having to face them? Is there a way they can avoid having to interact with each other at the waiting bays?
Hadi mageuzi hayo yatekelezwe kikamilifu, wadau wanasisitiza umuhimu wa ushirikiano katika kampeni dhidi ya dhulma za aina yoyote za kijinsia. Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.